Of course, jioni ya leo imekuwa ni jioni yenye baraka kubwa sana. Tuko na miongoni mwa mapromota na mameneja wakubwa kabisa. Najua jina la Mbasha si jina geni tena kwenu. Tumeona mara kadhaa amezidi kusapoti mchezo wa boxing na Kaoneka tunamuona sasa hivi anamuita tajiri. Habari yako tajiri?
Aise, kwema kabisa. Mambo vipi?
Kwema.
Safi kabisa.
Niambie, baada ya Shabani Kaoneka kumuona Arusha, baadaye tena tukaona kama performance tena hatuioni pale, hatuoni Kaoneka shamla shamla nini. Kuna nini kinaendelea kwenye kambi yenu?
Maendeleo ni mazuri. Tunashukuru pambano la Arusha kwanza alifanya vizuri, ingawa hakufanya ambavyo mimi nilitaka.
Okay.
Mimi nilitaka amtoe mtu kwa KO, na kwa sababu alishapigana naye Sumbuko mara ya kwanza akampiga KO, nilitaka ampige tena zaidi ya pale, lakini sio mbaya.
Okay.
Nafikiri ilionyesha Sumbuko naye alifanya mazoezi ya kutosha, ila namshukuru alifanya vizuri.
Oh yeah.
Na ukimya huu ni kwamba kuna mambo makubwa tunaandaa au kuna mambo makubwa yanakuja, na hususan sasa hivi malengo yetu makubwa sana ni kuvuka mipaka, na tulikuwa tuna mapambano tulikuwa tumepata ya nje ya nchi, tulikuwa tumepata mapambano la Italy na Ujerumani, kwa hiyo tulikuwa tunayafanyia mazoezi.
Okay.
Kwa hiyo ukimya huu ina maana sasa hivi yupo kambini anapiga mazoezi.
Okay. Okay. Sawa. Mi natamani kwako niweze kujua haswa nini kinakupa hasira ukitazama boxer ya Tanzania. Kuna kitu gani unatamani ufanye? Kuna kitu gani unatamani kiongezeke kwenye boxing ya Tanzania?
Nafikiri kikubwa zaidi kwanza Tanzania na maboksa wengi sana. Yaani watu wanaupenda sana mchezo wa ngumi. Yaani una mashabiki wengi nikimaanisha. Kinachokosekana ni support.
Support.
Support iliyopo kutoka kwa mapromota, aidha wadhamini pamoja na watu wengine bado ni ndogo.
Okay.
Ukiachana na ushabiki. Mabondia tunao na kuna kambi nyingi sana, kwa mfano Dar es Salaam tu hapa, lakini shida ni support, yani watu mmoja mmoja wenye utayari kusupport mchezo huu ni wachache.
Okay. Okay.
Ndio hicho tunachokosa,
Supporter, watu wa kutia hela.
watu wa kutia mizigo.
Sawa. Kuna sasa hivi kumekuwa na trend zinaendelea. Watu wengi wanajaribu kuwahusisha mabondia tofauti tofauti, na watu wanajaribu kuwashindanisha mabondia. Ukiwa kama ni mtu pekee ambaye unaupenda mchezo wa boxing na tayari ushaliona hilo swala la support imekuwa ni ndogo. Kwenye hichi ambacho kinaendelea, ikitokea wamekubaliana lakini wanahitaji support, upo tayari kusupport kinachoendelea kati ya Hassani Mwakinyo na Twaha Kiduku?
Niko tayari kusupport vizuri tu.
Okay.
Niko tayari kusupport vizuri kwa sababu naupenda mchezo wa ngumi.
Okay.
Kwa hiyo napenda uendelee, niko tayari.
Okay, unapohisi hizi vuta ni kuvute ambazo zinaendelea kati ya Mwakinyo na Hassani na Twaha Kiduku, unaona kuna biashara ndani yake au bado kuna vitu ambavyo vinaendelea wanasema ni ujana?
Biashara ipo. Biashara ipo kwa sababu ninachokiona hapa mimi kwangu naona kama kuna utimu fulani hivi. Kuna utimu ambao unaendelea kwa sababu mtu anaposema kwamba mimi bondia kutoka Tanga, mwingine bana mabondia Morogoro, kuna utimu, yani kuna ushindani fulani ambao ni mzuri kiukweli, ni mzuri sana ukiangalia kwenye upande wa mpira.
Okay.
Nikiongelea timu Simba na Yanga zimekuwa ni kwa sababu ya utimu, yani ya utimu au ushindani.
Ya ushindani.
Sasa ushindani umekuja kwenye boxing, kitu ambacho ndio kizuri zaidi. Mimi naona ni kibiashara imekaa poa.
Kibiashara imekaa poa.
Imekaa poa sana.
Mtu ambaye unamsimamia katoka Tanga pia, na nimeona moja kati ya clip anaongea na kusema watu wa Tanga msituchukulie poa na nini.
Ni kweli.
Je, ikitokea nafasi labda sasa Mandonga anahitaji kusaini na bondia wetu Kaoneka, ukiwa kama mtu ambaye unamsimamia, vipi kwa upande wako? Upo tayari kulisponsor ile pambano?
Kabisa ni 100%. Mimi niwe muwazi tu, mwaka jana nilikuwa niko tayari sana kusponsor au kuhakikisha ili pambano kati ya Mwakinyo, kati ya Kaoneka na Mandonga linafanikiwa.
Na Mandonga. Okay.
Lakini naweza kusema waliotuangusha ni upande wa Mandonga, management yake. Lakini sio mimi tu. Mimi naweza nikasema ni mtu mdogo sana kwenye hili, lakini watu wako wakubwa sana, especially sisi tunatoka kwenye timu zinazo watu wachimbaji tuseme, kwenye mining industry.
Wachimbaji.
Watu walikuwa wakulima wa chini wa ardhini, walikuwa watu wako tayari kutia mizigo mikubwa kweli yani.
Wakulima wa chini.
Lakini tuliangushwa kwa upande wa management yake. Kwa hiyo sisi tuko tayari muda wote, na ukiangalia sisi Mandonga tushampiga.
Management yake. Of course.
Alishapigwa na Kaoneka. Kwa hiyo Sisi tukurudiana naye ina maana tunataka tumuonyeshe msisitizo tu kwamba sisi tuko vizuri.
Mpo vizuri.
Tuko vizuri. Kwa hiyo tuko tayari ni kujibu ndugu mwandishi.
Na inaonekana mara kadhaa kama Kaoneka ndo ana uhitaji sana wa kupigana na Mandonga. Nikawa najiuliza nini haswa kinasababisha Kaoneka atamani tena kupigana na Mandonga? Ni kwa sababu ya mafanikio tunayoona kwenye display, labda hizo endorsement pamoja na mapambano yamekuwa mengi kwa upande wake. Ukiwa kama manager, ni nini haswa unadhani Kaoneka anatamani kukimaliza kwa Mandonga?
Mi kitu kikubwa ambacho nafikiri Watanzania hawajui ni yale mazingira ya pambano lililopita kati ya Kaoneka na Mandonga. Kaoneka alishinda, alimpiga Mandonga Songea.
Kabisa.
Tena alimchakaza KO ya hatari.
Vibaya. Kipigo kile.
Kipigo kinaitwa cha mbwa koko. Lakini at the end of the day anakuja mtu mwingine anapata mafanikio. Ingawa mimi naweza nikasema mafanikio ni riziki kutoka kwa Mungu, lakini Kaoneka anaona na yeye alikuwa anafanya ile kazi, alihitaji malipo au thawabu au riziki.
Okay. Sawabu.
Sasa ile riziki bahati mbaya, bahati nzuri sisi kusema riziki bahati mbaya kwa mtu ikaenda kwa nani? Kwa Mandonga. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni hasira za ngumi, na Kaoneka alitaka kuonyesha Watanzania kwamba yeye ana uwezo mkubwa, kwa sababu baada ya Mandonga kupigwa bado wakawa wanasema kwamba yeye ni mtu mkubwa, yeye ni hivi, kwa amepigwa bahati mbaya. Sasa alitaka kuonyesha Watanzania kwamba haikuwa bahati mbaya, Mandonga kwake ni kibonde.
Haikuwa bahati mbaya. Okay.
Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa ndio hicho. Ukisema mambo ya mafanikio, Kaoneka sasa hivi ana mafanikio makubwa.
Of course.
Sidhani kama ni mtu ambaye wa kusema kwamba apigane na Mandonga kwa ajili ya riziki.
Ya riski. Kama riski anayo.
Hapana, riziki tayari anayo. Kama kazi alitafuta akaipata, anafanya, biashara zake zinamwendea vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni respect tu kuonyesha wananchi na mashabiki zake kwamba ile haikuwa bahati mbaya na Mandonga.
Okay.
Ndio.
Hivi wewe ni mtafutaji na kuna watu wengi sana wapo wanajitafuta.
Ndio.
Kwenye upande wa kujitafuta hadi kujipata angalau, kuna swala la bahati hapo?
Ndio. Kwa kweli mara nyingi kwenye utafutaji mimi naweza nikasema kwamba bahati ipo, na bahati inatokana na nafasi. Bahati inaendana na nafasi kwa sababu Watanzania tuko milioni 60 nadhani. Lakini anayekuwa rais wa nchi ni mtu mmoja ambaye sasa hivi ni Mama Kizimkazi, Mama Samia Suluhu Hassan.
Ni mtu mmoja.
Tunampenda rais wetu.
Kabisa.
Sasa Mama Samia Suluhu Hassan alifanya juhudi kubwa sana. Lakini kwa nini yeye? Mungu alimpa ile bahati ama thawabu ya kuwa yeye. Yaani katika watu milioni 60 yuko yeye.
Yupo yeye.
Kwa hiyo unaweza kusema hiyo ni pia bahati ipo kwenye maisha. Ndio maana kweli juhudi zipo kwa asilimia kubwa, lakini na bahati ipo. Ndio maana tunaita riziki mafungu 7.
Mafungu 7.
Ndio.
Kuna kipindi nikajiuliza imekuwaje Mbasha akamuona Kaoneka, kwa nini imekuwa ni Kaoneka na kuna vijana wanachipukia, Kwa nini imekuwa ni Kaoneka ukamchagua ni wa kwanza ukasema huyu acha nianze naye?
Nafikiri ndio hiyo tunaweza kusema kwamba ni umeuliza swala la bahati au ama wazungu wanaita game of luck au connection, kukutanishwa na mtu.
Kutanishwa na mtu.
Nilikutanishwa na mtu na kipindi hicho alikuwa ni mtu anahitaji support, na mimi na Kaoneka tulianza kama mtu alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni yangu, lakini pia nikaona ni mtu ana kipaji, basi nimsupport. Lakini ndugu mwandishi, tunao vijana ambao tunawasupport kwenye timu yetu wapo vijana.
Okay. Okay.
Wapo vijana na tunazidi kutafuta vijana wenye mwamko zaidi kuendelea kuwasupport kukuza mchezo wetu.
Sawa. Okay, sawa. Kwenye hili tuendelee kuligusia la Hassani Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku. Wapo wadau tofauti, waheshimiwa, wafanya biashara, kila mtu ana kiu ya kuweza kuona ili pambano linafanyika.
Ndio.
Na wewe umesema ni miongoni mwa watu ambao wanatamani lifanyike. Sasa kwenye upande wa financial imeonekana kidogo kama Hassani anatilia mashaka, watu hawana hiyo pesa. Nikirudisha kwako, Hassani akiwa anahitaji kiasi cha pesa fulani, je, wewe upo tayari kuweza kutoa kwa ajili ya wapigane hao?
Mimi nafikiri kwanza yafanyike maongezi kwa sababu hatujajua ni kiasi gani anachohitaji. Ila mara ya mwisho nakumbuka Babu Tale alisema atajitolea gari na Hassan akamclash kwamba yeye hataki gari, anataka pesa.
Gari.
Lakini nikajaribu kujiuliza, unaweza ukapewa gari, kama unahitaji gari unauza, unalisaminisha.
Unauza.
Kwa hiyo unaona kuna kitu kama respect kipo pale na vitu vingine ambavyo kibinadamu inawezekana Mwakinyo anavitaka. Kwa sababu wapo watu wameshajitolea kama Babu Tale na nini.
Lakini amesema hataki. Kuna vitu anavitaka yeye, labda tufanye naye maongezi, lakini mimi napenda hii kitu ifanikiwe.
Maongezi.
Na nafikiri sio mimi tu, watu wengi. Na ndugu mwandishi, mimi naona kuna kitu kama utimu huko hapa.
Okay.
Mapromota wakijaribu kukusanyika au tukijaribu kukusanyika na watu ambao wanawekeza mizigo, ili pambano tunaweza tukalifanyia hata kwa Mkapa pale Lupaso.
Yeah, okay.
Kwa sababu ikiandaliwa timu, unaona kuna timu ya Utanga na watu wa Morogoro.
Na watu wa Morogoro.
Wanasema Morogoro ni mji kasoro bahari. Lakini Tanga pia ni baharini pale.
Ni baharini pale.
Sasa wa mji kasoro bahari na Tanga, wala kama anavyosema Mandonga, watu wa Baikoko. Tutaiona hiyo Baikoko za siku hiyo. Nani anacheza Baikoko? Kwa hiyo
Hapa tunakaa saidi gani sasa? Sababu
mimi side yangu inafahamika. Mimi kwa sababu namsupport Kaoneka, basi mimi timu yangu ni watu wa Tanga.
utakuwa Tanga.
Mimi nitakuwa Tanga.
Kwa hiyo upo tayari kuungana na Hassani Mwakinyo ili kuhakikisha pambano litokee hilo.
Kabisa Hassani Mwakinyo ni ndugu yangu.
Na upo tayari kabisa Mandonga utumlipe pesa sasa apigane na Kaoneka amalize kalawama zake.
Niko kutoka kumsupport. Mandonga yeye aseme tu anahitaji kiasi gani. Na safari hii awe serious kwa sababu watu mapromota wanajikusanya, wanamuita, akisikia tu Kaoneka anarudi nyuma.
Okay. Okay.
Sasa sielewi kuna siri gani ipo hapo.
Na pesa ya mwisho, mara ya mwisho mlimpa shilingi ngapi apigane?
Hiyo ni siri yetu. Hatukumpa actually, tulitoa dau kwamba apigane, lakini management kidogo nadhani alikuwa busy na mapambano, alikuwa anapigana sana kipindi kile.
Tutoa dawa apigane. Alikuwa anapigana sana. Kuna nini ambacho mnazingatia kwa bondia wenu? Kwa tuliona kwa Mandonga alipigana sana. Watu wakawa na diss na alifungiwa kwa muda mchache sana na chama cha ngumi, wakaenda kumpima akili kama iko sawa. Hivyo mnazingatia sana nyinyi kwa bondia wenu, sababu hata Kaoneka ana mapambano mengi sana kwa mwaka, anaweza kapigana mara tatu mara nne. Ni kwa sababu watu hawatii hela au ni sheria zenu mmeziweka?
Mimi nafikiri kitu kikubwa zaidi ni kupigana mapambano ambayo yana umuhimu. Unajua kuna yale mapambano njaa, ili mradi tu upate hela, ambayo mwisho wa siku haikuingizii chochote kwenye karia yako.
Okay.
Kwa sababu boxing ni biashara na mabondia wanaishi kwenye boxing, wanakula kwenye boxing. Sasa ukawa unapigana ngumi ambazo haziwezi kukulipa, ni kupoteza muda tu. Kwa hiyo nafikiri tunachagua mapambano pia ambayo yana umuhimu, yanaweza kumvusha bondia wetu.
Okay. Okay. Sawa, so tutegemee kwenye geng lako kutakuwa kuna mapambano sasa, mtakuwa mnaandaa nyinyi binafsi kama nyinyi
Mimi nafikiri ni vyema kuandaa wenyewe, lakini pia ni vyema zaidi kuandaa mkiwa watu wengi.
mkiwa watu wengi.
Kwa sababu siku hizi kuna mambo mengi, japokuwa kipo chama cha boxing, yupo rais, yuko management, iko serikali, lakini unaweza ukaandaa wewe na una mabondia wako akasema, bwana umetoa rushwa, mabondia wako ndio maana wameshinda. Kwa hiyo hii kitu inabidi iwe shirikishi. Wakutane mapromota waandae kitu cha pamoja, basi ndio tutakuza mchezo. Unajua mtu mmoja unaona siafu na sisimizi wana umoja sana.
Wana umoja sana
Na ni viumbe dhaifu lakini wana umoja, ndio maana wanaweza wakajenga nyumba kubwa kwa muda mfupi.
kwa muda mfupi.
Kwa hiyo sisi tukitaka kukuza mchezo wa boxing, wajitokeze mapromota wengi, tusapotiane, tunyanyue vijana.
Okay.
Ngumi Ulaya zinalipa, mtu anapigana pambano moja analipwa dola milioni 100.
Ni hela nyingi sana.
Kwa hiyo mtu anaweza akapigana pambano moja kwa miaka 5 akasurvive. Tanzania si hatuoni, yani hata mtu apigane hapa alipe hata dola 100,000, sijawahi kusikia.
Hatujawahi kutokea.
Kwa hiyo sasa haijawahi kutokea, lakini tuna uchungu. Mimi ni mmoja wa watu wenye uchungu kwamba tufike mahali tuone mabondia wetu wanapigana na wanapata pesa. Iwe kama mziki, kama Diamond alivyokuwa na mafanikio, ana Rolls Royce, ana maisha mazuri.
Wanapata pesa. Okay.
Umeona Diamond ana gari ya gharama. Ukiangalia kwa mpaka kodi zetu dola milioni 1 kwa mfano imeingiza. Msanii anaweza kununua gari moja hiyo hela wa mziki.
Nimeingiza. Ni hela nyingi sana.
Sasa kwa nini mabondia? Sijai kusikia hata bondia mtu anajivunia, sasa nataka niwe kama fulani. Sasa inabidi tuifanye kwa boxing pia.
Sawa. Huenda kuna kitu umekiona na unajua thamani inakuja pale tunapoona kitu kinafanyika kwa ubora zaidi. Sasa unadhani hii thamani ya box ambayo unaitazama kwa akili yako, kwa maono yako, itakuwaje mpaka tuweze kufikia hapo ambapo unapaona labda boxing anapigana pambano ambalo linamtengenezea pesa ambayo hata mwaka mzima anaweza akakaa asipigane tena? Ni nini hapo tufanye?
Nafikiri kitu kikubwa, ndugu mwandishi, cha kwanza ni serikali yetu. Mimi naamini kuna watu wana pesa sana na mchezo huu tayari una mashabiki wakubwa sana, ni wengi.
Lakini kitu ambacho kinaweza kaa kina let down ni tuseme muamko wa serikali kwenye kusupport huu mchezo.
Huu mchezo
Bado uko chini. Unaona juzi nitoe mfano kwa timu ya Taifa Stars. Juzi tu imechangiwa bilioni 1 na milioni 300 nadhani.
milioni 300, yeah, of course, uko sawa.
Ni tamko tu la serikali kwamba tuisupport timu yetu, watu wameenda wamechangia hii. Kwa nini isitamkwe siku moja bwana, sasa huu mchezo wa boxing tunaamini Mwakinyo na mabondia wengine wakubwa tuandalie pambano, lakini kwa sababu tunapigana mapambano ya nje tuchangie, watoke wadau wajitokeza wachangie, mtu ambaye atashinda apewe hizo hela, uone kama hatutoa mabondia wakubwa dunia nzima, kwa sababu watu wataona inalipa.
Ndio.
Sasa hivi watu wanaona hailipi kihivyo. Wanafanya mazoezi vijana na ingawa wanajituma kweli. Tanzania tuna maboksa wengi.
Okay. Sawa, na kuna mapambano hapa mwezi huu, mwaka umeanza kwa vurugu kweli kweli, yani tumeona mapambano, watu wameshinda tena wamewapiga wageni. Haswa pambano gani limekuvutia zaidi? Maana tulipigana huko Zanzibar na Tanga pia huko ambapo nasema ndo timu yako ilipo. Nini kimekuvutia zaidi kwenye yale mapambano?
Ndio. Kiukweli kimenivutia kwenye hii pambano la Mwakinyo la juzi limenivutia kwa sababu Mwakinyo ni mtu ambaye anasemwa sana kwenye mitandao na jinsi watu wanavyomuongelea na yeye ni vitu viwili tofauti. Mwakinyo ni mtu yuko humble na anafanya mazoezi, naamini ni bondia mzuri na ni bondia mkubwa, tukatae tukubali, ni bondia mkubwa na amefanya vizuri. Yule bondia aliyepigana naye sio bondia mdogo, yuko vizuri, ingawa watu wanamchallenge, lakini angepigwa angeongea zaidi.
Okay. Okay, kabisa.
Lakini mimi nimependa ule mchezo, ametuwakilisha vema, amewakilisha nchi yake vizuri.
Katika mapambano aliyopigwa Hassani Mwakinyo, yupo ndugu yetu Kaoneka naye katika rekodi ya kumpiga yule jamaa pale.
Ndio. Ni kweli muda mrefu kidogo.
Na ni muda mrefu kidogo. Na ukija kuzungumzia kibiashara, Mwakinyo yuko tayari kushuka weight au kupanda weight kumfuata mtu ambaye tayari hata kama ana mzigo wa kueleweka apigane naye. Ikitokea nafasi kwenu sasa, Kaoneka na muhitaji tena yule jamaa kufight naye. Vipi nyinyi mkiwa kama watu mnamdhamini pia na mnatamani kuona boxing inakuwa na inapata thamani, vipi mpo tayari kuweza ili pambano kulifanya?
Kwa sababu kama nilivyokuambia boxing ni biashara. Kwa sababu ni biashara, tuko tayari kufanya biashara. Tuko tayari kupigana naye.
Kupigana naye. Tanga wamekutana.
Na uzuri Kaoneka na Mwakinyo nafikiri wanapigana weight moja.
Okay, kabisa.
Wanapigana weight moja. Kwa hiyo sisi tuko tayari, ni nyakati tunasema zikifika nyakati. Sasa hivi unaona tuko kwenye timu moja, lakini baadaye inaweza zikafika nyakati timu zikagawanyika.
Zikagawanyika. Na athari za utimu ni zipi?
Nyakati. Sasa athari za utimu ni kuwahi kufikia mafanikio, athari zake, yani ubaya wake tuseme.
Athari zake. Ubaya wake upo wapi?
Ubaya wake nafikiri msipokaa vizuri mkatafakari, mnaweza kuleta bifu kwa ndugu. Mnaweza kuleta bifu kwa ndugu. Lengo lenu lilikuwa ni zuri, muungane kama timu, muwe nguvu moja, mpigane. Alafu baadaye sasa mnakuja nyewe wenyewe pia unatokea mpasuko. Ingawa ile ni biashara, lakini msipoiweka vizuri bifu linakuwa endelevu, alafu baadaye mnakuwa sasa umoja, baada umoja ni nguvu, unakuwa ni udhaifu tena.
Okay. Nilishawahi kupita kwenye chombo kimoja cha habari cha Uingereza nikakutana na story ya Deontay Wilder pamoja na Anthony Joshua. Walikaa chini mezani na kutengeneza mchoro wa kutengeneza pesa.
Sawa sawa.
Wakatengeneza biashara na pambano lilifanyika Uarabuni. Ilikuwa ni kubwa kweli kweli, walitengeneza hela nyingi sana. Nikasema kwa nini kwa Tanzania inakuwa ni ngumu sana? Nikaja nikauliza swali nikaambiwa tumekosa elimu kwa maboksa wengi sana, elimu ya kibiashara. Vipi hilo swala kwa upande wa mtu wako no manage kuhakikisha kwenye upande wa biashara elimu? Mocha TZ.
Oa vipi?
Mambo vipi mkuu? Hello?
Naambia mtu
Safi, inakuwaje?
Fresh.
Bana, upo live muda huu kwenye press conference ambayo inafanyika hapa Mbezi Beach. Na tuko na promoter ambaye tayari ashajitolea kwa ajili ya pambano la Mandonga pamoja na Shabani Kaoneka, lakini pia si hapo tu, amesema ili pambano la Hassani Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku yuko tayari kuweza kuweka hela, na Watanzania wanakusikia muda huu ukiwa kama manager wa Mandonga. Unazungumzia vipi pambano ambalo watu wengi wanalitamani kulisikia, lina watu wanapigana, lakini pia tumeona kuna gushi zimekuwa nyingi. Ukiwa kama manager, mna kipi cha kuzungumza hapo?
Sisi kazi yetu ngumi, ngumi kwetu ishakuwa kama biashara, ndo maisha yetu.
Kwa kama promoter yupo katokea, tukikaa chini kukubaliana kiasi ambacho sisi tunataka, si muda wote tunapigana hata kesho.
Okay. Na inasemekana Mandonga ni mtu wa kumkwepa sana Kaoneka, labda kwa sababu ya kile kichapo ambacho alikipata kule Songea. Kwa sasa hivi vipi, mpo tayari kwa ajili ya kupambana naye Kaoneka tena?
Sisi tuko kibiashara, sio kaoneka kaka. Mtu yote anakaa mbele kwa huyo promoter anapatikana, sisi tuko tayari kupigana kaoneka kwa kiasi ambacho tunakihitaji. Tutakaa naye chini, pambano lipo tu.
Na milango ipo wazi, labda akizungumzia swala la biashara, mkihitajika muda wowote mpo tayari kufika?
Yaani si mmoja tu, tunakuja kukaa naye chini tujue tunafanyaje chapu, sababu kazi yetu ngumi.
Tumemwona Mandonga amemvaa Hassani Mwakinyo akiwa anamzungumzia Mwakinyo na kuweza kukashifu kusema watoto wa Tanga ni watoto wa Baikoko. Kwa nini imekuwa ni Mwakinyo na Utanga umeweka mbele sana?
Unajua ngumi sawa ni biashara, sometimes kuna maneno, lakini ukichukulia maneno ya Mandonga kwenye ngumi, hata kama sio shabiki wake utampenda, anazungumzia kitu kinachoendana na tukio lake. Lakini huyu mwenzetu wa upande wa pili anakuwa na maneno ambayo anakuwa kama na kashfa na nini, anakuwa hapo kimchezo. Sababu hata ukichukulia Dullah Mbabe anaweza akakwambia asigele munu afile wano, yaani maneno yale ya kimchezo, lakini yule ana maneno ambayo ya mwisho. Hata mwenzie kipindi kile alipofanikiwa kupata gari Clown, anakwambia yeye alikuwa anabebea mbwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo havitakiwi, kidada yenu huyo wa Morogoro. Kwa hiyo vinakuwa vinapitiliza sana.
Sawa, kuna utimu tayari ushajitengeneza hapa. Kuna timu Morogoro pamoja na timu Tanga, na watu huu timu wanataka kuona unaendelea na utengeneze biashara, na watu wanatamani hiyo fight labda ya Hassani Mwakinyo, na humo kuwe kuna buti ya Mandonga pamoja na Shabani Kaoneka. Vipi, mpo tayari tena kwa mara nyingine?
Sisi tupo tayari, na ndio maana kama tunaweza kupeperusha bendera nje ya Tanzania itakuwa hapa. Lazima tufanye, kwa sababu ngumi ishakuwa ndo biashara yetu. Sisi tuko tayari muda wote.
Okay.
Wahi tu, kwa sababu sijui itakuwa mwezi wa ngapi, kwa sababu tuna fight fight nyingi hapa sasa hivi. Anatakiwa Mandonga anatakiwa aende nje zaidi ya mbili.
Kuna fight nyingi. Kwa hiyo nyinyi mnawakaribisha muda wowote.
Muda wote tu hao wako tayari, sisi tuko tayari kwa pambano.
Si tumehifadhi kumbukumbu ndugu yangu, tutakurudia tena kwa mara nyingine.
Haina shida.
Sawa. Kwa tumemsikiliza hapo. Huyo ni manager Mocha, ni manager wa Mandonga, na nadhani umeweza kumsikia hapo alichokuwa anakizungumza. Muda wowote milango ipo wazi. Sasa kazi ni kwenu.
Sawa sawa.
Hii inanipa nguvu zaidi kuona tayari Mandonga kuna hali naye kashaiona, anatamani kupigana na Shabani Kaoneka. Sasa kuelekea hii fight, mnatamani wapigane wakiwa kama buti au main card kwenye pambano lao wenyewe binafsi?
Mi nafikiri kwamba kama timu tutakaa tuangalie kwamba ipi tukidraft itapendeza zaidi. Lakini mimi sijali main card ni nani. Hata tukisema Mwakinyo na Twaha Kiduku na Shabani Kaoneka na Mandonga, Mwakinyo na Twaha Kiduku wawe main card is okay kwangu, ili mradi kwamba ili pambano lipigane na liangaliwe sana.
Yaliandaliwe sana.
Na watu wa fly kwenye mchezo wa ngumi.
Okay.
Mashabiki wengi wamemiss hichi kitu.
Okay. Sawa. Kuna utimu lakini kuna kanda sasa.
Ndio.
Watu wa Morogoro wanavutia walipiganie kwao, watu wa Tanga wanatamani lipiganie kwao. Beta zaidi unadhani watu wapigane wapi?
Beta zaidi lipiganiwe Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kutane katikati hapa.
Tukutane hapa. Kwani tusiende Mbeya?
Nafikiri tunaangalia idadi ya mashabiki na hizi timu ni Morogoro na Tanga. Kusafiri Morogoro kuja Dar es Salaam ni karibu sana, tuwapunguzie mafuta na nauli.
Na nauli. Lakini umemsikia manager.
Ningetamani liwe Mbeya, lakini Mbeya ni mbali sana. Tena ningetamani liwe Chunya Mbeya.
Manager liwe Chunya pale.
Lakini sasa utasema unavutia nyumbani. Kwa hiyo hata likiwa Dar es Salaam sio mbaya.
Okay. Sawa. Mbeya hakuna idadi kubwa ya maboxing. Vipi kwa Mbeya?
Maboxing wapo. Aisee, kuna ma underground wako vizuri.
Wapo vizuri sana.
Wako vizuri. Watu wengi tu hawapewi nafasi.
Okay.
Lakini maboxing wapo na ma underground wako vizuri. Hata yule aliyepigana na Kaoneka mara mwisho Bungo Plaza anaitwa Hasani Mwaifuna, somebody na Mwaifuna.
Mwaifuna.
Yule yuko vizuri.
Kabisa.
Ni kwamba hana mechi nyingi, lakini nilipenda ni fighter na anatokea Mbeya, anawakilisha Mbeya.
Kabisa.
Lakini wako Mbeya pale pale, ziko timu za mabondia wako vizuri.
Okay, sawa. Mimi nadhani tutakuwa na huyu tena anapiga mocha hapa. Huyu ni Mandonga huyu nadhani. Atakuwa anapiga. Hello?
Halo.
Mambo vipi?
Salama kwema kiongozi.
Kwema bwana. Bwana, imekuwa ni nzuri zaidi.
Naam.
Umepiga simu wakati mwafaka. Tulikuwa tunafanya interview na meneja wako kwenye simu muda huu.
Naam.
Tupo kwenye press hapa ya waandishi wa habari na tupo na promoter.
Ya.
Tuko na promoter lakini pia tuko na mdau wa ngumi mkubwa kabisa ambaye alikuwa anatamani siku moja kuona return ya Mandonga na Shabani Kaoneka, lakini pia alikuwa anatamani kuona pambano la Hassani Mwakinyo na Twaha Kiduku. Yuko tayari kuweka pesa na kama pambano lipiganiwe kokote yeye yuko tayari kudhamini. Kwa Mandonga, ukiwa kama Mandonga bondia hapa Tanzania ambaye watu wengi wanakuamini kwa kazi zako, upo tayari kurudiana na ndugu yetu Shabani Kaoneka?
Yaani bila shida yoyote, yani Kaoneka muda wote wakati wote tunarudiana, mimi niko safi.
Upo safi.
Yaani niko vizuri kabisa yani.
Na kuna maneno alikuwa anazungumzika, ulikuwa unamkimbia sana Shabani Kaoneka. Haya maneno yatakuwa ni maneno ya uzushi tu sasa eh?
Kumkimbia Kaoneka atakuwa ni uongo kwa sababu Kaoneka siwezi kumkimbia. Sana sana Kaoneka aniogope mimi kwa sababu ni mtu alompiga baadaye akatrendi mtu akawa mkubwa zaidi.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi ni bingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo Kaoneka yani alinikuta na njia ya stendi, sasa hivi nampiga kama mwanamke tu.
Sasa tayari tajiri yeye anasema ni muda wowote yeye yuko tayari. Sasa nyinyi kwa upande wenu, kwa sababu meneja aliniambia mna mapambano mengi ya nje, je, ni lini mtakuwa mpo tayari tuje hapo pamoja na kamera zetu pia tuweze kuhakikisha saini zinaanguka, kwa sababu yeye yuko tayari muda wote kuweka hiyo pesa.
Bwana mimi niko tayari hata kesho ukiniambia bila tatizo yoyote, kwa sababu meneja ana majukumu yake na bondia ana majukumu yake, lakini mimi nitamwambia meneja wangu hata kesho Shabani Kaoneka niko tayari kusaini naye.
Upo tayari kupigana naye sehemu yoyote?
Yaani bila shida yoyote kokote kule, hata kusema Mbagala iwe Chanika kwao, mimi kokote kule niko tayari.
Sawa. Tuliona kuna sauti yako, video yako ili trendi ukiwa unamhitaji Mwakinyo. Tena watu wakasema kwa nini imekuwa ni Mwakinyo tena aisee? Kwa nini Mwakinyo unamuandama? Kwa nini unamuona Mwakinyo ni mrahisi kiasi hicho?
Sio mrahisi, yani Mwakinyo anapigana na mabondia wa mchongo. Hajawahi kupigana fight ya nyumbani kindakindaki, kwa sababu bondia kama bondia unasema ukiwa unacheza nje lazima wakutawaze nyumbani. Nyumbani sasa yule atawaze nyumbani anakuwa na kazi ya kutoa mashauzi nyumbani, ni kosa hilo.
Ni kosa.
Hilo ni kosa.
Vipi je kwa Shabani Kaoneka, ni bondia wa mchongo?
Shabani Kaoneka sio bondia. Shabani Kaoneka ni mtu ambayo anafata kitu cha kushawishiwa. Kwa sababu mimi nikikumbuka Kaoneka sio mimi namkimbia, mimi Kaoneka ananikimbia kwa sababu gani? Kaoneka kipindi ametoka kupigana na mimi amenipiga nikapata kutrend mimi, yeye alikuwa anataka akishinda azidi kuonekana duniani. Sasa kama una maneno ya slogan kwenye mchezo wa ngumi na ngumi hujaipenda, haiwezi ngumi kukupenda.
Haiwezi kukupenda.
Mimi nimemtangaza yeye Kaoneka alikuwa uchochoroni, nikapiga tangazo kubwa, kila neno ninaloongea namtaja Kaoneka. Kila neno ninalotaja namtaja Kaoneka. Ndio Kaoneka akaonekana amerudi mjini, lakini Kaoneka ngumi alikataa kwa Selemani Kidunda.
Ndio.
Lakini mimi nikajitahidi kumpa plani arudi mjini.
Sawa.
Sasa leo baada ya kunipiga mimi, sio tukawa tunaishi kwa chuki, hapana. Mimi nilikuwa naishi naye kama rafiki yangu, nampenda zaidi, ila yeye akifanya interview tu analalamika. Kushinda nimeshinda mimi, lakini nashangaa waandishi wa habari madili wanampa Mandonga. Kaenda mpaka kwa baba Joleto wa Arusha. Mimi nimeenda kucheza Shabani na Alibaba, nikambadilisha jina kumuita Alimama.
Ndio.
Yeye akacheza na Shaban Ndalo. Mimi nimempiga Alibaba, yeye kapigwa na Shabani Ndalo.
Ndio.
Lakini bado akaenda kanisani kwa baba Jodevi, alienda kulalamika tena kwamba Mandonga analala mahoteli ya bei ya juu, mimi nalala chumba cha 10,000. Mimi Arusha sijalipa shilingi 100 wala 50 kwenye hoteli niliyofikia Bristol Hotel.
Okay.
Mimi nilifika pale mwenyewe, mwenye hoteli alitoka kunipenda sana kwa sababu nilitoka Moshi Marathon. Sasa nilipokuwa Moshi Marathon kule special appearance, kwa hiyo mzee akasema bwana, mimi na hoteli yangu Arusha ninazo hoteli kama 4. Kwa hiyo nataka ukifika usikie Kaloleni pale hoteli ya Bristol Hotel.
Ndio. Sawa Mandonga, sisi tumekuelewa. Sasa hapa kuna lawama zilitokaga, ulikataaga pesa, kuna ofa ilikuja upigane na Shabani Kaoneka. Ili hatuhitaji kulisikia tena, tunatamani ukiri hapo, Watanzania wanakusikia, lakini pia na bosi yupo hapo anakusikia.
Mimi nasemaje? Kwa sababu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, hilo pambano mimi nalifurahia, liwe kesho liwe baadaye liwe muda wowote. Shabani Kaoneka ansumbui wala na nini. Na mimi niko tayari kusaini.
Hata nikiambiwa bwana kesho iza nyie mnifate, iza mimi nije, yaani mapema tu bila matatizo yoyote.
Okay. Sawa, na labda kuna slogan tayari kichwani umeiandaa hapo kuelekea kwenye pambano hilo ambalo muda si mrefu nadhani litaenda kutimia.
Yaani slogan yake ataipata baada ya kusaini tu. Nadhani slogan yake ataisikia hewani, hiyo ngumi itakuwa ngumi aina gani? Atakutana Shabani Kaoneka, kama yeye alienda kuchimba madini, sasa atakutana ngumi nyingineyo hiyo.
Okay, mimi nashukuru kwa muda wako, asante bwana ndugu yangu.
Asante sana kiongozi, Mungu akubariki sana.
Sawa, huyo ni Mandonga, Karim Mandonga. Umetoka kumsikia Mandonga hapo, ana jazba kweli kweli, anatamani, yani anatamani muda wote.
Kabisa kabisa.
Haraka haraka inahitajika kwa upande wenu sasa.
Sawa sawa.
Kazi ni kwenu, amesema hata kesho asubuhi mnaweza mkakutana naye.
Sawa sawa.
Kwa hiyo labda Watanzania unawaambia nini kupitia hichi, sababu jambo tayari Watanzania wanalipata wote.
Mimi nafikiri wakae mkao wa kutulia, pambano liko jikoni tunaliandaa.
Okay.
Na wadau ni wengi wa kuandaa hili pambano.
Wakuandaa ile pambano.
Kwanza nawakaribisha wadau tofauti tofauti ili pambano linoge liwe vizuri.
Okay. Bwana, mimi nashukuru kwa muda wako, lakini pia kitu ambacho nashukuru zaidi kwako, nimeona moyo wako kwenye upande wa kukuza tasnia yetu ya boxing.
Asante sana.
Naona kabisa kuna hali fulani naenda kuiona pale. Sasa nilikuuliza kukuuliza tufanye Dar es Salaam, tufanye wapi, ukasema ni Dar es Salaam hapa. Labda kwa wewe mwenyewe unavyohisi hadi mwezi wa 6 tunaweza tukafika kweli kwenye ile pambano?
Haiwezi kufika, ni mbali sana.
Ni mbali sana.
Nafikiri kati ya mwezi wa 3 au wa 4 pambano litafanyika, au kabla ya hapo.
Pambano litafanyika. Kwa wadau wajitokeze zaidi kabla ya hapo.
Kwa hiyo wadau watapojitokeza, tushirikiane kuandaa hili pambano.
Okay.
Akili za watu wengi ni akili nyingi kuliko akili ya mtu mmoja.
Sawa. Mimi nashukuru kwa muda wako bwana.
Asante sana ndugu mwandishi.
Sawa, ulikuwa na manager lakini pia ulikuwa na mdau wa ngumi. Au sio? Najua vitu vingi sana umetoka kuvisikia hapo na umemsikiliza Karim Mandonga, Mocha, Kaka TZ, lakini baadaye pia tutaungana na Shabani Kaoneka. Yuko busy kidogo, unajua harakati ni tajiri. Tutaungana naye na yeye pia tutamsikiliza. Ipi furaha yake kuona pambano limekubaliwa la muda mrefu sana ambalo alikuwa anatamani liweze kurudiwa tena. Sisi tunasubiri kuona kisasi kinaenda kulipwa pale. Ulikuwa na Manara TV, ulikuwa na Swahili Online TV. Baki hapo uzidi kuenjoy, jioni ni njema. Ndugu yangu mdau hapa.
Niambie.
Bwana, tumetoka kuzungumza na Karim Mandonga, lakini pia tumetoka kuzungumza na meneja wake kuhusiana na mambo yanayoendelea utimu huu Tanga na Umorogoro. Nataka Kaoneka, kwa upande wako haswa nini ambacho unakitamani kuelekea kwenye hizi mbio ambazo zipo sasa za utimu Utanga na huku na huku?
Ndio.
Je, nini ambacho unakitamani haraka sana kiweze kufanyika?
Mimi kwanza nilikuwa naomba Karim Mandonga aweze kuachana na Mwakinyo kabla hajapigana na Mwakinyo. Nafikiria kwamba aje kwangu kwanza tupigane kwanza, afu ndio mtake Mwakinyo.
Hilo limeisha tayari, tulishamalizana na Mandonga na ameshakiri hapa. Nadhani Mbasha akimaliza hii interview atapanda basi moja kwa moja ataenda Morogoro. Ndege zingefika tungeenda Morogoro na ndege. Tunaenda kusaini mkataba moja kwa moja kwa ajili ya pambano la Shabani Kaoneka na Mandonga. Je, kiu yako ni ipi wewe kwa Mandonga?
Mimi ninachomwambia tu kama atakubali kusaini ni jambo la kumshukuru, lakini pia nimwambie wakati anasaini pia ajiandae kuachana na mchezo wa ngumi, kwa sababu kipigo nitakachompiga nafikiri Watanzania watamuonea huruma na hakika hataweza kuendelea tena kupigana ngumi.
Wanaongea na Mandonga hapa, Mandonga ananiambia Kaoneka si bondia kama unavyonitajia, ni jamaa tu ambaye alipotea njia na alishaachaga ngumi. Hizi dharau zimekuwa nyingi Kaoneka. Sasa tunaenda kuzimaliza vipi hizi?
Na mimi nimwambie, na mimi nafikiri anaongea kwa kujifariji, lakini kazi yangu anaifahamu, kwa sababu Mandonga akapigwa na bondia wengi, lakini kipigo ambacho nimempiga mimi nahisi kabisa hawezi kuja kukisahau katika maisha, kwa sababu nilimpiga kidevu, lakini hadi miguu ilikosa nguvu. Kwa hiyo mimi nimwambie tu kwamba hapa yeye anaenda kukutana na kipigo kingine cha tofauti ambacho kama yeye alitetemeka miguu, sasa hivi alitetemeka hadi tumbo.
Anasema unakutana na mabondia wa mchongo, Mandonga ndo kakufanya wewe umeenda mjini. Unakiri hilo kweli, Mandonga ndo kasababisha Kaoneka arudi mjini?
Yaani ni mwandishi, labda hili swali nirudishe kwako. Kabla ya Mandonga kujulikana, nani alikuwa anamjua Mandonga zaidi ya kuja kupigana na Kaoneka ndo akajulikana?
Mimi nilikuwa namfahamu Shabani.
Kwa hiyo naye ashukuru Mwenyezi Mungu, na mimi nimempeleka mjini pia. Kama yeye anasema kanipeleka mjini, basi na mimi nimempeleka mjini. Kwa hiyo tuseme sote tumepelekana mjini.
Je, ni kweli Mandonga alikuwa ni rafiki yako baada ya kushinda lile pambano mkawa mna urafiki?
Mimi sikuwa na urafiki na Mandonga zaidi, tulikutana labda ni salamu tu basi, kila mtu aendelee na maisha yake.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi Neno la mwisho labda la kuongea na Watanzania ni lipi na furaha yako ni ipi baada ya kusikia Mandonga tayari ameshakubali kwa ajili ya kusaini na wewe muda wowote?
Mimi niseme kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru wa Tanzania, nafikiri wamesikia kilio changu Bwana Mandonga akakubali. Kwa hiyo nadhani kwamba pambano hili wa Tanzania walikuwa wanalisubiri pia kwa hamu. Kwa hiyo kama limekuwa liko okay, basi niseme tu nashukuru Mwenyezi Mungu na niwaambie kwamba hii ni zawadi pekee ambayo nimewaandalia Tanzania nitawapa.
Neno moja kwa promoter, lakini pia neno moja kwa management ambayo inakusimamia kwa sababu imepambana kweli kweli kuhakikisha ile pambano linarudi tena.
Mimi nashukuru management yangu, aliogaa mkurugenzi wangu Abdi Mbasha kwa kuweza kufight mpaka pambano hili limekuwa, lakini pia nasema sina cha kumlipa yeye ya kumpiga kipigo kibaya sana Bwana Mandonga.
Zawadi kubwa ni kipigo.
Ni kipigo ambacho kitamuhusu.
Nadhani pambano hili likimalizika ndo tutajua nani ni nani.
Yaani kweli kabisa, lakini nani lazima nani awe Shabani Kaoneka tu.
Sawa, hem tukuulize kizushi, kuna huu timu unaoendelea na wewe, huo timu najua upo ndani yake, humo ndani na klipu yako nimeiona. Unadhani kati ya Twaha Kiduku na Hassani Mwakinyo, nani zaidi atanufaika na pambano?
Mimi sitaki kusema nani atashinda, lakini naomba pambano liwekwe na nafikiri Tanga lazima itaibuka mshindi.
Tanga inamaanisha Hassani Mwakinyo atampiga vibaya Twaha Kiduku.
Tanga haijawahi kushindwa.
Mandonga anakutamani kweli kweli.
Na mimi namtamani zaidi anavyonitamani yeye.
Mimi nashukuru kwa muda wako bwana, jioni njema ndugu yangu.
Asante, nashukuru mwandishi pamoja.
Sawa, huyo ni Shabani Kaoneka na tumeongea naye hapa. Furaha yake ni kuona pambano sasa linarudi rasmi na tayari kila kitu kipo wazi. Watanzania wameona hapo na wamesikia pia. Si tukae tu mkao wa kula kutazama fight ambayo watu wengi sana wanaitamani. Ilifanyika Songea, lakini ndugu yangu Mbasha hapa akasema itafanyika Dar es Salaam hapa kwa Mama Kizimkazi. Kwa Mama Kizimkazi pia ni yuko hapa Dar es Salaam. Pia tunawashukuru sana ndugu zetu wa Tanzania kwa kuwa na uvumilivu kwa kipindi chote, na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano pia kwa kusapoti kwa nafasi moja au nyingine ili kuweza kufanya mchezo wetu wa boxing uzidi kukua. Baki hapo, zidi kuenjoy. Jioni njema.